Yes, hizi ni Entertainment Info ambapo wewe ambaye unatufuatilia kila siku tunahakikisha unapata kile ambacho unastahili. Wakati huu nakuletea taarifa inayomuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuchu. Kama tunavyojua, hawa wapo kwenye penzi shata shata, na siku ya jana pia, kama unakumbuka, msanii Baba Levo alithibitisha kwamba Zuchu yupo na ujauzito wa mwamba Diamond Platnumz, lakini ninavyozungumza na wewe hivi sasa, huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumechafuka kwelikweli, na aliyochafua hali ya hewa ni nani? Ni bibie Zuchu. Zuchu bwana ametangaza kuwa uhusiano wake na aliyekuwa mwenza wake Diamond Platnumz umefikia mwisho na kwamba kwa sasa wako kwenye hatua za talaka. Hayo yamethibitishwa na msanii Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram leo Jumapili, ambapo Zuchu amesema amefikiria uamuzi huo kwa moyo mzito baada ya miaka 6 na kuwa pamoja, akieleza kuwa safari hii ameamua kujichagua yeye mwenyewe. Ngoja nikusomee ama ni quote kile ambacho Zuchu amekiandika. Hello my GPG, mimi na aliyekuwa mwenzangu we are now separated and going through a divorce. Hiyo ni moja kati ya kile ambacho amekiandika kwa ufupi. Ameongeza kuwa anamtakia kila la heri aliyekuwa mwenza wake Nasibu Abdul pamoja na familia yake, huku akisema kwa sasa anahitaji muda wa kupona, kujitazama upya na kuelekeza nguvu zaidi kwenye afya yake na kazi zake. As for me, muda huu ni wa kupona na kufocus zaidi kwenye afya na kazi zangu. Riziki imeisha, alhamdulillahi. Tulijaribu, lakini hala ana mipango yake na sina budi kuikubali, ameandika Zuchu. Tangazo hili limekuja baada ya kuibuka kwa tetesi kuwa uhusiano wao haukuwa sawa, hasa baada ya Zuchu kushindwa kuhudhuria sherehe ya siku ya kuzaliwa ya mama yake Diamond Platnumz iliyofanyika Jumamosi hii. Hata hivyo, hii si mara ya kwanza kwa wasanii hawa kuripoti kuachana. Zuchu amewahi kutangaza mara kadhaa kuwa wameachana na Diamond, lakini baadaye wawili hao walirudiana tena. Kwa sasa mashabiki wanasubiri kuona kama safari hii uamuzi huo utakuwa wa mwisho au kama historia ya kuachana na kurudiana kati yao itajirudia. Hayo ni moja kati ya machache ambayo alichoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Je, ni kweli mapenzi ni pesa ama ni vipi? Ngoja tuone. Na nyie ambao mabinti mnaofikiria mapenzi pesa, tujiulize, Diamond Platnumz ana pesa za kumtuza Zuchu au? Yote tuandikie komenti yako hapo chini, ila all in all, bila shaka kwangu mimi mawazo yangu anasema kwamba kile ambacho Baba Levo amekifanya siku ya jana, inawezekana akawa ameongeza moto wa Zuchu kufanya hiki ambacho amekifanya, au yote tuandikie komenti yako hapo chini. Hii ni Bongo News, usisahau tu kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kuandika comment.